Hivi majuzi mamia wa Kenya walitoa kilio chao na kuitaka idara ya DCI kuchangamkia suala la wizi wa magari nchini. Hatua hii ilitokana na kukithiri kwa kesi zilizoripotiwa za wizi wa magari katika sehemu tofauti hapa nchini. Baadhi ya magari yaliyopotea hayakupatikana na wakati mwingine waathiriwa waliuawa au kudhulumiwa. Magari hayo yalipoibwa yaliuzwa, huku mengine yakibadilishwa nambari za usajili au kuvunjwa na vipuri kuuzwa, na mengine yalivukishwa kwenye mipaka ya Kenya hadi mataifa ya nje. Hii leo DCI imetoa taarifa kuhusu msako wa magenge hayo hatari ambayo yamekuwa yakiiba magari hapa Kenya. DCI inaeleza kuwa kuna washukiwa kadha waliotiwa mbaroni ambao ni Timothy Ndegwa aliyekamatwa huko Thika Makongeni, George Kimani Wangechi aliyetiwa mbaroni katika barabara ya Kenyatta, Anthony Wanjohi Theuri aliyekamatwa Naro Moru, Boniface Gitemengo Gachanja akashikwa Githurai, Josephat Ikiwa Mwangi aliyeshikwa huko Limuru na Alostabu Ojambo ambaye alikamatwa Kariobangi. Msako uliendelea ambapo Michael Gishui Macharia alitiwa mbaroni akiwa mjini Nakuru na kupatikana na gari linaloaminika kuwa la wizi. Polisi hao wanamsaka Charles Kungu Kamau kama mmoja wa genge hilo linalohusika na wizi wa magari. Vilevile kuna magari yaliyoripotiwa kupotea huko Athi River, South C Nairobi na mjini Eldoret na yalipatikana yakiwa yamefichwa maeneo fulani huko Athi River, mengine yakanaswa mpakani Busia na huko Cheptulu Vihiga. Polisi wangali wanatafuta wahusika wa wizi huu na hata kuyatafuta magari mengine ambayo yamepotea. Franklin Wala, K24 Wikendi.